Sifa njema zote anastahiki kusifiwa Allah mwenyewe peke yake, Mola mlezi wa walimwengu. Unaposema maneno hayo yanaleta maana hii: Allamana albari jalla wa ala, ametuelimisha muumba mwenye utukufu na aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Yeye ndo malikul mulki. Kama mna wafalme hapa duniani, mfalme mkubwa zaidi ni yeye Allah. Kama mna mahakimu duniani, hakimu mkubwa kuliko wote ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mna viongozi duniani, basi kiongozi mkuu kuliko wote ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo allamana albari jalla wa ala, ametuelimisha muumba. Albari ni muumbaji, muanzilishi wa kila kitu hapa duniani. Ametufahamisha muumba jalla wa ala, mwenye utukufu na cheo cha juu. Kaifa yanbaghi an nahmaduhu, vipi inapasa sisi kumsifu, wanukadisuhu, na tumtakase, wanuthni alaihi, na tumsifie kwa sifa anazostahiki kusifiwa, bima huwa ahluhu, sifa ambazo yeye anastahiki hasa ndo mwenyewe. Na tumesema hapa juzi sifa zake ni zile zinazopatikana kwenye yale majina anayoitwa Al-Khaliqul Bari'ul Musawwirul Mutakabbirul Mutaali, mengi majina yanayotaalaki na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiipachika kwa kiumbe umempokonya Allah sifa yake, kwa hiyo umemvunjia heshima. Zile sifa za aina hiyo anazostahiki yeye zote mumpe mwenyewe, msizipeleke pengine. Anatuelimisha hilo kwa hayo maneno machache hapo, alhamdu lillahi rabbil alamin. Sifa njema zote anastahiki asifiwe nazo Allah, Mola wa walimwengu.